Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usiwe mchawi wa maisha yako. Uchawi ni kitu kibaya sana, kinaharibu maisha yako taratibu taratibu, na sio maisha yako tu, pamoja na uzao wako. Kwa hiyo kuna mambo kwenye maisha yako ukiyafanya unakuwa unafanya uchawi, na kuna mambo watu wanafanya pasipo kujua kwamba wanafanya uchawi wa maisha yao wenyewe. Karibu sana Nuru ya Maisha, na bila shaka kuna jambo kubwa ambalo Mungu anakwenda kufanya kupitia somo hili.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can
Usiwe mchawi wa maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ukilifanya unajifanyia uchawi kwenye maisha yako ni hili: usijinenee au kujitamkia mambo mabaya kwenye maisha yako. Unapojitamkia mambo magumu au mambo mabaya katika maisha yako, hata kama unafanya utani, mwili hauelewi kwamba unafanya utani. Mwili unayapokea na unatengeneza hicho kitu unachokisema. Usemi una nguvu kubwa sana ya kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo ukishaanza kujitamkia mambo mabaya, uwe na uhakika yatakuja kutokea kwenye maisha yako, kwa sababu mwili utapokea na mwili utatengeneza tabia ambazo zitapelekea hicho unachokitamka kuwa halisi kwenye maisha yako. Kwa mfano, ukishaanza kusema moyoni mwako au kwa kutamka, mimi ni maskini, sisi ni maskini, mwili unapokea na tayari utaanza kutengeneza tabia za kimaskini kwenye maisha yako. Au unaweza ukajitamkia, sintaweza kufanikiwa, nahisi nina laana, kuna vitu vilitokea huko nyuma vinapelekea maisha yangu kutokuwa mazuri. Sasa mwili ukishaanza kuuambia namna hiyo, unapokea. Kwa hiyo kuna kitu kitaanza kutengenezwa ambacho kitakuwa kinazuia wewe kufanikiwa kwenye maisha yako. Mfano mwingine kwa wale ambao ni walevi, akisha mwili wake, kwa sababu anajisemea siwezi kuacha ulevi, siwezi kuacha ulevi. Kuacha ulevi ni kitu ngumu sana. Kwa kadri unavyoendelea kutamka, ngumu sana kuacha ulevi, kwa sababu mwili unapokea kile kitu. Kwa hiyo utatengeneza mazingira ambayo yatakuaminisha kwamba haiwezekani kuacha pombe. Kwa hiyo katika maisha yako usijifanyie uchawi wewe mwenyewe, unaharibu maisha yako na uzao wako. Ukisoma kile kitabu cha Yoeli ule mlango wa 3 na mstari wa 10, yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Kwa hiyo msisitizo wa Mungu siku zote ni kuacha uchawi katika maisha yetu.
Sema kile ambacho Mungu anataka useme. Mungu anakuona shujaa, sema mimi ni shujaa. Mungu anakuona hodari, sema mimi ni hodari. Katika mazingira yoyote unayopitia, sema kile unachotaka kitokee kwenye maisha yako, sio kile ambacho hutaki kitokee. Ukishaanza kusema kile ambacho hukipendi kitokee kwenye maisha yako, huo ni uchawi. Kwa hiyo katika maisha yako usikubali kabisa wewe kuwa mchawi wa maisha yako. Jambo la pili ambalo ukilifanya unakuwa unafanya uchawi kwenye maisha yako ni hili: usiseme au kumwazia mtu mwingine mabaya. Ukishaanza kusema moyoni mwako au kwa kutamka au unawaza tu mabaya kwa mtu mwingine, huo ni uchawi. Kwa mfano, ukishaanza kujisemea moyoni mwako, unamsema mume wako, unasema mume wangu ni dhaifu sana, mume wangu mwoga, mume wangu hashauriki, hasikii, nimeshamwonya mara kadhaa lakini hasikii. Sasa kwa kadri unavyoendelea kutamka na kutamka moyoni mwako, kuna picha unamtengenezea mkeo moyoni mwako. Inawezekana ni bosi, umeajiriwa mahali, ukishaanza kumwona kwamba yule bosi, ukaanza kujisemea moyoni mwako kwamba mwoga, huyu bosi hafai kabisa. Maneno yote mabaya ukishaanza kumwazia moyoni mwako, unajifanyia uchawi kwenye maisha yako. Unafanya kitu kigumu sana ambacho kinakuwa kizuizi kwenye maisha yako. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako, sema kile unachotaka kiwe. Usiseme kile ambacho hukipendi kitokee kwenye maisha yako na kwenye maisha ya mtu mwingine. Kwa mfano, kuna mwingine anaweza kusema, huyu mtoto ukimpa mtaji, ataupoteza. Huyu hawezi kutunza vitu, ataviharibu. Sasa yale maneno unaposema yanaumba kitu. Kwa unahusika katika kuharibu maisha ya mtu mwingine, ni uchawi. Unaingia katika kundi la wachawi, na wachawi hawaingii kwenye ufalme wa Mungu, hawaingii. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 52 ule mstari wa pili, anasema hivi: jikung'ute mavumbi yako, uondoke uketi, e Yerusalemu, jifungue vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyofungwa na nini? Na maneno. Watu wanasema vibaya, watu wanakuzingira. Sasa yale maneno yana nguvu, kwamba kwenye maisha yako usipojua kujikung'uta na maneno, ukiamka asubuhi jikung'ute. Kuna watu wamesema vitu kwenye maisha yako, wamesema kitu juu. Kuna mtu mwingine akiangalia tu nyumba yako atasema maneno mabaya. Jifunze kuifungua nyumba yako, jifunze kufungua gari yako, jifunze kufungua chochote ulichonacho kwenye maisha yako. Uchawi upo, lakini tumepewa mamlaka kupitia vinywa vyetu kufungua chochote ambacho kilifungwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo usikubali kuwa mchawi wa maisha yako. Tatu ambalo litakusaidia sana kwenye maisha yako, usiwe mchawi wa maisha yako. Siku zote kwenye maisha yako Kwepa kuwa mchawi wa maisha yako. Unafanyaje sasa? Usiseme yale unayoyaona, sema yale yanayobadili maisha yako. Kuna mambo ukiyaona alafu ukayatamka kama yalivyo, unakuwa mchawi wa maisha yako. Sema yale unayotaka yatokee, utakuwa umekwepa kuwa mchawi wa maisha yako. Maneno yana nguvu ya kuumba kitu. Kwa kadri unavyosema, mwili unaitika. Kwa mfano, unaona unashindwa katika jambo lolote unalofanya, sema mimi ni mshindi. Unajua, kwa kadri unavyosema mimi ni mshindi, mwili haupokei tena kushindwa, mwili unapokea tena kushinda. Ghafla mwili wako unaanza kuwa tayari kupokea mawazo mapya yatakayokusaidia kuwa mshindi kwenye maisha yako. Kwa mfano, kwenye maisha yako umeona kabisa kile ulichotarajia kukipata haujakipata. Sasa usikiri kwamba umepoteza au umeshindwa. Kiri wewe ni mshindi na kwamba Mungu atafanya njia. Hapo utakuwa umeshinda kwenye maisha yako na uchawi hautapata nafasi kabisa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana kwa somo hili, muda uliotenga kusikiliza kipindi hichi. Mungu akubariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me